Wote mnakohoa nyie?
Mimi huyu ndo kakokoa.
Ah, mimi umekoa.
We mwanne umekoa shoga yangu.
Ai.
Wewe umekoa na mimi
Haya Najma.
Ai, aka tangu
nikakoa.
Oh Najma sijui kimepanda kimeshuka.
sijakoa mimi, msicheza mimi aka.
Haya. We alafu mwanne anakoa anafanya hivi pembeni.
Mwanne sitaki kuamini kwamba
Unafanya hivi.
Mimi sijakoa, nimekoa saa ngapi jamani?
amekohoa afu anakataa. Mwanne nimekuona
Umekoa mwanne,
Mwanne
umekohoa.
umekoa wewe na mimi nimekoa.
umekoa.
Mwongee macho yake kaufuta, yaani wewe unanisingizia kweli?
Anyways, jana waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitangaza kwamba kwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania amepatikana, na alisema ni mwanamke wa umri wa miaka 46 ambaye amerudi nchini tarehe 15 March akitokea Ubelgiji, lakini alienda Ubelgiji, akaenda Sweden, akaenda Denmark, alafu ndo akarudi Tanzania. Kwa hiyo alivyorudi Tanzania, pale airport haikuweza kuwa detected kwamba ana corona, lakini yeye mwenyewe alijihisi kwamba anayo kwa sababu sehemu alikuwa amekaa kuna mtu ambaye alikuwa tayari amekuwa affected na corona. Kwa hiyo ikabidi ajisalimishe yeye mwenyewe kusema kwamba nahisi na huu ugonjwa, na baada ya kufanyiwa vipimo, vipimo vikarudi, na huyo mwanamke yuko Moshi huko, lakini vipimo vilirudi vikaonyesha kweli ana corona. Kwa hiyo kesi ya kwanza ya corona Tanzania ilitangazwa jana mchana, na baada ya kutangazwa kesi hiyo, kila sehemu, kila mtu alipanic.
Yaani panic ya maana.
Sana.
Sasa leo hapa kwenye Dadas tunataka tuongee tu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Wiki iliyopita tuliwauliza mnafahamu nini kabla ugonjwa haujaingia hapa Tanzania, tuliwauliza mnafahamu nini kuhusu corona. Lakini leo kwa sababu ugonjwa tayari ushaingia Tanzania, inabidi tuongee njia mbalimbali za kujikinga. Ingawaje kipindi kile pia tuliwaambia, lakini inabidi tukumbushane na kukumbushana. Na pia mimi nachotaka ni kwamba ile panic kidogo watu ipungue, kwa sababu jana kuna mtu alikuwa ananiambia baada ya hizo taarifa kusambaa kwamba corona, baada ya Mheshimiwa Waziri kuitisha press na kusema kwamba mgonjwa wa kwanza amepatikana, kuna mtu nakwambia alilia akaanguka chini akaanza kilio kama msiba, yani
Taarifa kusambaa.
Hey.
Tumekwisha.
watu wanamuuliza nini corona, kilio, yani kilio.
Corona, Akaona sasa ndio mwisho wa maisha.
Jamani, tumekwisha.
Jana mimi tulikuwa tunatembea huko mitaani yani hivi pale supermarket ya Shoppers Plaza ilikuwa chaos. Watu ndani huko ni fujo, kila mtu fujo.
Unakimbilia nani vitendea kazi.
Wanakimbilia sanitizers, wanakimbilia toilet papers, wanakimbilia hizi vitu vya kudisinfect hivi, unajua dawa zile mbalimbali, watu yani pupu, yani panic attack kila sehemu. Jana mimi nimeenda sehemu kula, nilikuwa na rafiki yangu kwa Vanilla, tumeenda sehemu kula, pale nje tumeambiwa muingie hapa mpaka sanitizer. Mie sanitizer pale ndo unafanyaje?
Ndio naingia.
Unaingia. Sasa mimi sanitizer nimeingia, sanitizer nimepitiza moja kwa moja, nimeenda msalani, nimetoka msalani tena ananisubiri pale nje.
Sanitizer.
Eh?
Sanitizer.
Bibi sanitizer, weka mkono usitani hapa.
Usitani.
Si sanitizer.
Mambo meusi hatutaki.
Kwa hiyo yani naona watu wameanza kuchukua tahadhari.
Ndio.
Yaani kuna mimi moja nimekutana nayo.
Lakini wengine tahadhari zao zinachekesha, anaweka nanili handkerchief hapa hapo mikono.
Yaani kuna alafu imekuwa kuna these funny things zinafanyika and you know, mimi naona ni njia moja hapa kufikisha taarifa tu ya kufikisha ujumbe, kwa sababu tumeambiwa na kusisitizwa pia kwamba nyimbo zitungwe za kuhusiana na corona ili watu wachukue tahadhari. Nimekutana na meme nyingi jana, ilikuwa ni siku yangu ya kucheka tu yani. Nimekutana na meme moja, mtu anakuambia jamani, hii sanitizer ni ya kupaka, kuna mtu anakunywa hapa jamani. Na vitu kama hivyo. Lakini Boke alivyosema kwenye sehemu mbalimbali ni kweli zimewekwa. Mimi Jumapili wakati nimeenda kanisani kwetu pale Reality of Christ Ministry, naingia mlangoni nikaziona zimekaa juu ya kila engo ambapo watu wanaingia kwenye kila milango, kuna milango kama minne. Sasa nikashangaa, baadaye nimeshapanda madhabahuni tunaimba, ndo mtumishi akapanda akasema sanitizer zimewekwa kila sehemu, lakini kuna watu wamezipita. Nilishuka mbio nikaenda nikanawa.
Ukaona kama umeonekana.
Mtumishi mwenyewe hajasalimia mtu, baba yetu Sanbela, kila mtu anafanyia toka. Akasema unajua sio kwamba ndo kuchukua tahadhari ndo upungufu wa imani. Mtumishi wetu Sanbela Kiando anasema kuchukua tahadhari sio upungufu wa imani. Kuna mtu mwingine anasema mimi nina imani kwa damu ya Yesu nimelindwa, yani hainipati. Hapana, kuchukua tahadhari sio kwamba ndo upungufu wa imani jamani. Tahadhari ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Na mimi katika vitu ambavyo nimeviona pia walikuwa wanasema kuna zile precautions za kuchukua ni kwamba unapokohoa au unapojiona kwamba unapiga chafya sana, jitahidi ujikinge, kwa sababu corona ndio inapopata upenyo, inapokuona kwamba wewe una kifua, ndo unapoingia sasa hapo. Kwa mfano mimi pia nina kifua na mafua, lakini nimejikinga sana.
Sasa kusema kweli hujajikinga Najma, hapo una kifua la mafua, kusema kweli hujajikinga chochote hapo ulipo, mimi nina wasiwasi.
Mwanne, kabla hatujaenda kwenu nyinyi, kuna wiki iliyopita kuna watu ulienda kuongea nao kuhusiana hii tu tunarudia, ulienda kuongea nao.
Nilikwenda kuongea nao pale. Ndio. Na miongoni mwa watu ambao nilizungumza nao siku ile alikuwepo Abdul Misambano ambaye ni mwimbaji wa muziki wa taarab toka enzi na enzi. Kuna wimbo aliwahi kuimba unaitwa Asu.
Asu.
Ehe. Pia alizungumza pia wasanii wao watumike kwa namna moja ama nyingine ili kufikisha ule ujumbe kwa jamii kwamba wawaite wasanii, wakae nao wataalamu wa afya, wakae na wasanii, wawape data, full data kuhusiana na coronavirus. Kisha waielewe kiundani, watoke wasanii wakakae, waandike mashairi, kisha waingie studio watume ujumbe huo kupitia muziki, kwa sababu watu wengi tunapenda kusikiliza muziki na tuna enjoy, lakini pia tutaelimika humo kupitia humo.
Ujumbe ufike
Kwa hiyo tuwasikilize hawa ambao nilikwenda mtaani maeneo ya Mwananyamala ya Mwinjuma kule kisiwani, tupate maoni yao hapa.
kabisa.
Sawa.
Kwa kifupi ni kwamba ni ugonjwa ambao kwanza kwetu haujafika, lakini serikali imetumia tahadhari zote kwa matangazo, kwa kuweka tahadhari zote ili ugonjwa huu kwa kweli inaonekana ni hatari sana, na kwa kuwa ni hatari, ni vyema elimu itumike zaidi, watu waufahamu hasa. Watu wanajua ile jina tu corona, wakati corona wakati mwingine ni jina la gari. Sasa mwingine anambia corona nini, atakwambia gari. Kwa hiyo inabidi wizara ya afya iweze kutoa elimu zaidi sana, watumie wasanii, watutumie sisi wanamuziki tupo, kwa sababu sanaa inakusanya watu mamilioni kwa dakika moja. Kwa hiyo itumie hiyo fursa, utukutanishe ili tuijue madhara yake kwa undani zaidi, ili tuweze kufanya nini, kuelimisha wananchi waweze kuepuka na ugonjwa, kwa sababu inaonekana ni hatari kama huko huko kwa wataalamu wenyewe China, kwa sababu bara la Asia ni wataalamu sana wa afya, lakini wao wenyewe inawasumbua. Sasa kija kwetu sio itakuwa ni hatari. Ni vyema serikali ungane na sisi wasanii tuweze kufanya nini, kuitoa elimu zaidi ili Watanzania waweze kujua madhara yake.
Kila mtu anaongea lake. Wengine wanakwambia sijui watu wamekula kula nyama isiyoeleweka. Wengine wanakwambia ni virusi tu vya ugonjwa kama magonjwa mengine ya kawaida. Kwa hiyo sijapata kujua kutokana ndio hivyo tunavyosema tuna elimu ya kutosha. Kusema ukweli ugonjwa unatisha, na kama alivyoongea brother hajapata elimu ya kutosha kuhusu na ugonjwa jinsi ulivyo. Tunaona tu kwenye mitandao kupitia hizi smartphone, lakini kama serikali bado haijatoa elimu ya kutosha, kwa sababu hofu yangu kwamba kwa wenzetu waliokuwepo huko mavijijini huko inakuwaje, kwa sababu hawana smartphone, umeme wenyewe hakuna. Sasa sisi tulikuwepo hapa mjini ndo tunaona hivyo na hali inazidi kutisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itoe elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni hatari sana.
Naufahamu kwa kuambukizwa kwa njia ya hewa, kuumwa mafua makali, kuumwa kichwa, na kama wewe umechubuka katika mkono na mwenzako ana jeraha, kishikana mikono unapata ugonjwa wa korona. Na washauri wajikinge na ugonjwa huo sababu ni hatari sana ukiupata.
Nilisikia katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii kwamba korona ni ugonjwa ambao ulianzia China. Baada ya hapo ukawa unaenea enea katika mabara tofauti tofauti, na tetesi zinaendelea kwamba hata Afrika pia unaweza kuwa umefika. Na inasemekana kwamba ni ugonjwa ambao unaenezwa kwa njia ya hewa. Ndio maana hata watu sasa hivi wanazoea kusalimiana kwa mikono, kupumuliana na nini na nini. Kama jinsi ambavyo labda kuna vitu ambavyo huwa vinatokea ambavyo vinaweza kusababisha athari kubwa katika jamii. Cha msingi ambacho kinafanyika ni kutoa elimu kwa njia tofauti tofauti ili kila Mtanzania imfikie kwamba huu ugonjwa unasababishwa na nini, njia za kujikinga na ugonjwa, au kama kuna tiba au gharama za matibabu na nini na nini. Yani kila Mtanzania awe anaelewa chanzo, jinsi ya kutibu, jinsi ya kujikinga pia.
Tuseme tu tulifanya haya mahojiano na watu mbalimbali kabla ugonjwa wa corona haujaingia Tanzania. Hii ilikuwa wiki iliyopita, tulikuwa na topic hapa kuhusiana na uelewa wa watu kuhusiana na ugonjwa wa corona, kwa sababu ulikuwa wiki iliyopita ulikuwa ushaingia tayari Afrika, kama Afrika Kusini, Nigeria, Senegal, kote huko kulikuwa na cases mbalimbali ambazo zilikuwa zimeripotiwa kwamba corona imefika. Na nchi ya kwanza Afrika ilikuwa ni Egypt. Egypt ndio ilikuwa nchi ya kwanza kwa mgonjwa wa kwanza kusema kwamba Afrika ilikuwa ni Misri, na baadaye zikaanza nchi zingine za Afrika mpaka jana Tanzania umefika. Tuna mgonjwa mmoja.
Na mgonjwa wetu anaendelea vizuri.
Yes.
Lakini watu kaka ugonjwa wamefanya kama fashion nini. Mara ya kwanza wakati tunapokea hizi taarifa kiukweli tulishtuka na hofu ikatuingia. Kama dakika 10 sijui Tanzania tukoje, kitu ni tatizo lakini tunakifanya tena kinakuwa ndio masihara.
Masihara.
Tunapokea kwa masikitiko, baadaye tunasahau kama hiki kitu kinaua, tunaanza kufanya mzaha. Nilikuwa naona mtandaoni Millard Yao aliposti, mmoja aka comment pale, piga kelele kwa corona yake, yani masihara tena anaweka baada ya kufikiria hiki kitu ni hatari, kimeua watu wengi alafu kimeingia kwenye nchi yetu, tuchukue tahadhari.
Corona yake. Masihara amekuwa mengi.
Mwingine anakuambia nimeona maski aliyovaa Mo ile kali sana, yani ile mimi naitaka ile, nikiipata.
Itakuwa milioni 25. Yani watu.
Amesahau kwamba zipo ambazo ni nzuri za kujikinga, sio lazima apate ile, pengine ile ni gharama kubwa hatoiweza, anakuwa anawaza tena kuwa handsome au kuwa aonekane mrembo. Leo nimekutana na mwingine tena njiani kavaa zile za shambani zile, yale ya shambani makubwa.
Gloves.
Yale magumu magumu yale.
Kwa hiyo gloves kubwa.
Anakuwaga na mabuti yake. Kavaa hayo alafu kapiga handkerchief yake nyeupe hapa. Sasa huku kajikinga na ile handkerchief kweli inasaidia, sababu ile handkerchief huku chini siko wazi.
Ndio.
Ina maana hata mtu akikohoa mwenye virusi vile si vinampata. Kwa hiyo jamani wa Tanzania tusifanye masihara tukachukulia usharobaro au handsome. Wengine wameshafanya kutengeneza na comedy kupitia hivyo nini, kupitia virusi vya corona. Anaweka ndoo, sijui anaweka kikopo. Tuwe makini, tuchukue tahadhari. Utakapoumwa ndio utaanza kusema kumbe jamani ni kweli, mpaka ikutokee au mpaka uone live, kwa sababu tu umesikia mtu ameambukizwa au hujamuona ndio unakuwa unachukulia masihara mpaka umuone au ikukute wewe. Hebu tuchukue tahadhari wa Tanzania.
Lakini pia wapo wengine mtu anachukua kizibo cha chupa ya maji anachomeka na mpira au raba bendi, alafu anajiwekea tu hapa kwenye usawa wa kipua.
Ndio wao comedy.
Yaani kwa namna moja mengine inaonyesha kwamba haonyeshi usira.
Anacheka kama mazuri.
Sawa, mnaweza mkataki hize ili usiwazie sana ukakuingia kweli. Maana watu kuna wanasema aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Sawa, unaweza ukateki hize, lakini huku aliyakuwa katika moyo wako unachukua zile tahadhari ambazo ni stahiki. Kadhalika sisi wazazi ambao tuna watoto wetu, tuseme na watoto wetu jamani, tuseme na wadogo zetu majumbani ambao tunawaacha kuhusiana na hili tatizo, kwa sababu unapotoa elimu kwao unakuwa unawatahadharisha na wao pia. Mimi nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, babu wale ule pale naona shuleni wanafundishwa, akirudi mama, leo tumefundishwa corona. Yani toka corona inaanza kwingine, inaanza katika nchi huko China wapi.
Na shule nyingi, yes, wanafundisha na watoto.
Anambia mama, shuleni tumeambiwa kuna corona iko China na mpaka sio watu wangapi sio wameshafariki mpaka sasa, inabidi tuwe makini sana na corona. Nikamwambia yeye kweli mwanangu wa makini. Juzi tena mama, nimesikia corona imeingia Kenya tena.
Anakupa update.
Kwa hiyo anakuwa na updates, yes.
Jana anambia mama, corona imeingia Tanzania, sasa itakuwaje?
Yaani anafuatilia vizuri.
Yaani kwamba anafuatilia vizuri na walimu pia wanafanya kazi nzuri mashuleni kuwataarifu. Tena nasikia mama kuona kuna mtu sio yuko mama mtu mzima huko Arusha ametoka sio Ubelgiji,
Kwa hiyo anakuwa naye anajiwekea tahadhari
Sawa.
yuko mtu mmoja.
zake.
Sasa sisi itakuja huku Dar es Salaam mama itakuwaje?
Yes.
Kwa hiyo vile mtoto anavyokuwa anawaza, sisi wazazi tuna take place sasa kukaa nao.
Yes.
Sasa sikiza mwanangu nikwambie, inabidi sasa hivi kuna 1 2 3, ukirudi nyumbani unawe vizuri mikono yako, ukitoka mahali watu tumia na vizuri kwa nguvu, sugua mikono yako, usicheze cheze ovyo na watu huko usijua.
Michezo punguza.
Mtu ukikutana na mtu humjui anakwambia mtoto njoo,
Hata unayemjua.
Yes.
kataa usiende.
Yes.
Yaani una vitu vile unamwambia mwambia ili mradi tu awe makini na yeye kwa namna moja ama nyingine.
Yes, lakini tunaenda mapumziko. Tukirudi tutaongea na Rais wa Madaktari Tanzania Dr. Elisha Oswati ambaye atatuelezea kwa undani zaidi. Sisi tumeongea tu hapa maoni yetu, tumesikia maoni ya watu nje, lakini tuongee na Rais wa Madaktari Tanzania. Hii tukirudi baada ya mapumziko.